Bana Salmin, goma lako jipya Radio umefanya na Louis, bonge moja la ngoma, lina vibe fulani na tofauti nini. Ray Pro ameliliza pia na linagonga sasa hivi kwenye background, au sio?
Na ndio maana limekuchanganya.
Ndio goma ambalo tunatembea nalo hivi sasa. Nataka uniambie kwanza, naona ni vibe fulani tofauti na nini, na nataka nifahamu influence ya hii vibe, namna ambavyo imebadilika. Ni influence ya Louis pengine au pengine labda ndio path yako mpya kwenye muziki sasa hivi, drill na trap kama umeziweka pembeni hivi.
Hii ilikuwa ni moja kati ya tracks ambazo niliingia studio na Bobo Made It, nikasikiliza baadhi ya midundo, nilikuwa tuna vibe ya kufanya mziki fulani wa tofauti. So katika beats ambazo nimesikiliza nikaona hii beat ni noma sana, na ni muda mrefu kidogo nilikuwa najaribu kutaka kufanya kazi na Louis, lakini unajua type ya mziki ambao mimi naufanya na type ya mziki ambao Louis anaufanya ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ili tuweze kuinteract inabidi tuwe na mziki ambao unaweza kufanana. Kwa hiyo nilivyosikia tu hii beat nikasema okay, hii ni ngoma ambayo naweza nikafanya na Louis. Na actually hii ni ngoma ya pili ambayo nimefanya na Louis, kwa sababu ngoma ya kwanza alinitafuta mwenyewe akanitumia ngoma yake nikafanya verse, na I hope itakuja very soon. Then nilivyosikia hii, nilivyomtumia tu akasema okay, hii sawa kutoka hii ngoma haitaki kukaa ndani.
Bizo, unajua kwamba ukiweka flight mode unakuwa upatikani kabisa. Alafu watu wanawekaga ma flight mode, waga tunawekea definition fulani fulani hivi.
Kabisa yani.
Kuna zile like weka kandege, ukirudi kesho utajielezea mwenyewe. Sasa Mwamba ana jambo lake linaitwa flight mode. Sijajua tu ni kwa nini aliamua kuita hii jina. Pengine labda usumbufu hapa na pale ndo maana akaamua aite flight mode. Not bad, ukatueleza why flight mode.
Album yangu niliita Flight Mode kwa sababu kwanza Flight Mode ilikuwa na maana mbili. Moja, Flight Mode ni kwamba kwa mziki ambao nimeufanya, content ambayo ipo katika album ni content ambayo ni ya international zaidi.
Tell us.
Kwa hiyo ni muda wa kupaa na mandege na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikaita album yangu Flight Mode. Lakini Flight Mode pia ni maana yake nyingine ni do not disturb. Umeona kwamba mtu akiwa anasikiliza albamu yangu hahitaji kuwa disturbed kabisa, kwa sababu ukiangalia from track ya kwanza ambayo ni intro mpaka outro, yani huhitaji, yani ilivyopangiliwa huhitaji interruption yoyote wakati unasikiliza hii album. Ndio maana nikaita album yangu Flight Mode. Yeah.
Okay, kwa hiyo sio definition ile ambayo uko nayo bwana DJ Ray Pro, right?
Lakini pia unajua nimesikiliza pia hii album, noma kabisa, ni album kali sana. Ni album ambayo yes, ni album ambayo ukiwa unaisikiliza mwana, kiukweli kabisa hutaki kuwa disturbed kwa namna yoyote ile yani.
Though imetoka Kwa hiyo ina deserve kuitwa flight mode.
Kabisa.
Though imetoka miezi kama 10 iliyopita.
Yeah.
Ah, yeah.
Hii story bana Salmin, of course wewe ni rapper na unafanya muziki wa hip hop, lakini kuna story kuhusiana na hip hop ya kibongo imelala, unajua zile na vitu kama hivyo, mpaka Khaligraph Jones akaja akaanza kuwa diss kama mkaamka hivi mkachangamka. Nataka nifahamu hii story ya kwamba eti game ya hip hop bongo imelala wakati marapa mnatoa album, wewe una album yako miezi kama 10 ambavyo imepita, kuna EP zinatoka kali daily. Wewe hii story unaielewa kweli? Unaamini kweli kwamba muziki wa hip hop bongo kweli umelala?
Mimi nadhani mashabiki hawafuatilii vya kutosha content ambazo zinatolewa na wasanii wa hip hop. That's why wanakuwa wana vitu kama hivyo wanasema. Na kama unafuatilia utagundua game ya Bongo kweli ililala kwa kiasi fulani mpaka Khaligraph Jones alivyokuja kudiss marappers wa Tanzania. Umeona watu wamekuwa na moto zaidi, wamekuwa na mihemko zaidi, namna ya yani jinsi walivyokuja kumjibu na vitu kama hivyo. Hata ngoma ambazo wamezifanya kumdiss Khaligraph zimeenda zaidi kwa sababu wamepata attention kubwa zaidi kutoka kwa Khaligraph, na ni kitu kizuri pia katika game yetu. Kwa hiyo mimi nashauri wasanii hao wanatoa sana kazi ili hii mentality ya mashabiki kwamba muziki wa game, muziki wa hip umelala na kama hivyo, yani ipotee kidogo. Yeah.